Kuisha tunaisha, kwa maana ni mikutano mingi sana inatengenezwa ya kuhusu maneno ya pombe. Alafu huyo ni assistant chief wetu anaendanisha na hii manyumba yote round, anachukua. Hiyo ndio kitu inatumaliza hapa. Kitu ya pili, ile manyumba yote iko hapa.
Watu wanakuja. Chief. Si nilikuwa na chief hapa, chief. Chief kuja. Kama makamasi. Eh? Tuokoe maisha ya watu. Juzi tumekuwa na baraza kubwa sana pale Mutwati na tukazungumza kinagaubaga na tukasema kwamba kila chief, assistant chief waingie vijiji yao na ma village elders na nyumba kumi kumi, tupambane na mambo ya pombe. Nasikitika ya kwamba badala ya kupambana na pombe, pombe imewachwa kupambana na watu. Na leo tumesimama hapa kwa sababu iko watu wawili ambao tayari nimepata taarifa ya kwamba wamekufa kwa kubugia pombe ambayo hatuelewi ni pombe aina gani, lakini ni pombe haramu zile tunapaswa kupigana nazo.
Na wengine watano wako hospitali wamelazwa.
Wengine watano wako hospitali. Nikitoka hapa nitakwenda kuwaona, nasikia katika hali mbaya. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba iko watu wameshindwa kutekeleza majukumu yao. Sisi hatutakaa hapa. Mimi sitakuja kufanya kazi ya assistant chief. Mimi siwezi kufanya kazi ya chief. Mimi siwezi kufanya kazi ya DO ama ACC. Mimi siwezi kufanya kazi ya OCS. Siwezi kufanya kazi ya officer commanding police post. Kwa hivyo katika mambo haya, wewe ndio mtu wa uchunguzi.
Yes sir.
Kwanza tunataka kujua hiyo ni kitu gani watu wamekunywa.
Yes sir.
Hilo ni jambo la kwanza. Komanda ya polisi, angalia moja kwa moja the police establishment ambayo iko within nini itoke hapa, mtafute askari mpatie hii watu. Watu ambao wanaweza kusaidia nani? Kusaidia wananchi. Na wale ambao nasikia ni wanatajwa sijui machifu, sijui watu gani ambao wanahusika na hivi vitu wanaokota pesa. Mimi nawahakikishia kwamba wao sasa tutawapa kibali cha kuja waokote hizo pesa, lakini bila nguo ya serikali. Alafu tutafute watu ambao wanaweza kufanyia wananchi. Tutachukua hatua kali. Tutachukua hatua kali. Mtego wa panya hushika waliomo na wasiokuwemo.
Tunahuzunika sana na kusikitika kwa sababu ya mambo yaliyotokea jana masaa ya jioni, wakati na ambapo tulisikia watu wetu wamepatikana na hatari, tukiwapeleka hospitali tunakuta ya kwamba ni wagonjwa, na inapogunduliwa ni pombe imetiwa sumu. Kwa hivyo tunauliza na hii hali imesababishwa na sub-chief na sibu, viongozi wote wa hii eneo ndio wameharibu hii kijiji kwa sababu hawasiki pombe. Imagine sub-chief ama sub-chief mtu ameajiriwa anapewa shilingi 20, hata nilisikia si hata 200 yote, hata ukimpea 20 anakuambia endelea. Na tumekuja kugundua viongozi wetu, hata ukikuja na sumu ile inaitwa hata ile dawa ya kunyunyuzia samba, ukimwambia sika 200 ni kunywa, anaweza kuambia kunywa, hiyo ni shida yako. So ni viongozi ambao hata ukiwapea pesa ukunywe sumu hadharani wanaweza kukubalia. So ninaomba tafadhali viongozi wetu, sub-chief, kama huwezi kazi na chief, uresign with immediate effect, kwa sababu unaharibu kijiji yetu. Hatutakubaliana na wewe uharibu kijiji yetu.
Jana mambo alitokea hapo juu ya pombe haramu ambayo inapikwa huko Ngitana na imeumiza watu wetu sana. Saa hii watu wawili wako Mosare, watu watano wako alimaututi juu ya hii pombe, na hii pombe ni wakubwa wetu ndio wanaleta pombe kwa sababu ya kukula ongo.
Sasa tunasema hivi, wakuu wetu wakubwa wakuja watuangalilie Ngitana, kwa sababu tunaona tunaisha kabisa. Watoto wetu wakina mama wamepotea kabisa, watakuwa wezi, wengine wakupe bure. Kama hiyo watu wataendelea kukufa hivyo tu bila kutushughulikia sisi.
Mwezi wa 11 kutoka leo tarehe 5 mwezi wa 11, watu wa Ngitana tumeisha. Ui! Ui! Tumeisha Ruto. Ruto